Morrison. Oh.
Antonio Nugaz ni majonzi kweli kweli kwa upande wake, na Yanga wakipoteza taji. Nakumbuka msimu huu wana taji moja tu la Mapinduzi ambayo walimfunga pia Simba kwa mikwaju ya penalty, lakini wanaingia fainali ASFC na wanapoteza ligi kuu, pia walipoteza mbele ya Simba.
Hashim Ibwe yuko kwenye touchline kufanya mahojiano. Kwako Ibwe under 17.
Machozi, jasho na damu, dakika 90 ndo zimeamua mchezo huu kwamba Simba ni mabingwa kwa mara ya tatu ndani ya fainali sita ambazo zimechezwa tangu kuanzishwa kwa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Una kumbukumbu katika mchezo ambao walipata ushindi pale Dodoma, mchezo ambao walipata ushindi pale Rukwa dhidi ya Namungo, awali likiwa ni dhidi ya Mbao FC, na leo ni mbele ya watani wao wa jadi Young Africans. Captain kwa michuano hii ya Azam ndo zimeamua mchezo huu kwamba Simba ni mabingwa kwa mara ya tatu ndani ya fainali sita ambazo zimechezwa tangu kuanzishwa kwa michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Una kumbukumbu katika mchezo ambao walipata ushindi pale Dodoma, mchezo ambao walipata ushindi pale Rukwa dhidi ya Namungo, awali likiwa ni dhidi ya Mbao FC, na leo ni mbele ya watani wao wa jadi Young Africans. Captain John Bocco, hongera sana kwa mchezo mzuri. Niambie, fainali hii imekuwa ni nyepesi baada ya Yanga kuwa amepungua mtu mmoja, ama ni lengo la dhahiri ambalo liliwekwa tangu awali?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza mchezo wetu salama, tumeweza kuwa mabingwa wa kombe letu la FA. Niwapongeze wachezaji wenzangu kwa kuweza kujituma kuanzia kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili. Niwapongeze pia wapinzani wamecheza vizuri kuanzia kipindi cha kwanza hata kipindi cha pili. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili tulilopata. Niwashukuru pia mashabiki wetu